Gari yangu mimi nime drive kwa kutoka South Africa mpaka hapa ni kilomita 5,000 na kilomita 5,000 gari ukitembea lazima ufanye service. Kwa hiyo ilipofika hatua ya kwanza nimefanya service na hapa, na gari ya gharama kama ile huwezi kufanya service ya kubahatisha. Kwa hiyo nilijiridhisha nikafanya service, na mimi ni mmoja wa pilot study, yani ni mtu ambaye mnaweza mkanitumia kama mtu wa mfano. Na gari zaidi ya nane na zote ni gari za thamani, lakini natumia oil hiyo.
Umesikia? Na gari zaidi ya 8.
Ndio,
Umesikia na habari?
Hongera sana Billnass, hongera.
Makofi basi kusikia zaidi ya 8. Ah, jamani, 8 mchezo.
ndio.
Ah.
Ngoja, wanauliza swali.
Bana Billnass, mimi nikupe hongera.
Nashukuru, asante.
Kwa hii najua tunafungua mwaka vizuri sana. I think itakuwa deal lako la kwanza kwa mwaka huu.
Kabisa. Ya, kwa mwaka 2025 hii ni dili yangu kubwa ya kwanza, lakini moja kati ya dili zangu kubwa katika muziki wangu, na naishukuru kampuni ya Hafad kwa kuniona, kuniamini, kuona tunaweza tukapusha ajenda moja. Kwa hiyo ni dili yangu ya kwanza na iko January. Nashukuru Mungu naanza mwaka vizuri. Ya,
Okay, labda pengine Billnass, una washikaji wengi sana wafanya biashara wa magari na una washikaji zako wasanii kupitia brand ambayo pia leo umekuwa balozi, labda pengine unawashawishi vipi?
ndio,
Najua watu wengine wao wanapata changamoto ya vitu kama hivi, unawashawishi vipi?
ndio. Kwanza niwaelekeze wenzangu na wasanii wengi wana magari mengi mazuri, lakini issue ya service, kufanya service ya gari ukijifunza hata wewe unaweza ukafanya. Ukipata oil bora kama ya Hafad ukaletewa hata nyumbani kwako, usikubali kuibiwa. Hiyo oil ni bora sana. Kwa hiyo mimi na waasa wasanii wenzangu, tutakuwa na namna ya kuwafundisha watu jinsi ya kubadilisha oil kwenye magari yao. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza kubadilisha oil, ni sio jambo ambalo linahitaji rocket science, ni kitu rahisi. Ukifundishwa unaelewa, unajua wapi kama ni kubadilisha filter, kitu gani ubadilishe, unaona kama ni ya kuweka mpya. Lakini ukiwa na oil bora kama hii, tutakuelekeza namna gani unaweza ukafanya hata nyumbani kwako ukabadilisha oil na ukaweza kwenda kwenye safari zako. Lakini usidanganywe ukaenda sehemu ukataka ubadilishe oil ukalipa hela wakakuwekea oil tofauti na ambayo umetarajia. Hii tutakuonesha dumu zake ambazo namna zilivyo, oil yake, utofauti wake na oil nyingine, kwa sababu watu wanasikia kuhusu oil lakini wengi hawana elimu. Oil ipi bora, kwa nini ipi ni bora, oil iweje? Na pia gari zinatofautiana uhitaji wa oil. Kuna gari nyingine inahitaji labda 5W30, nyingine inahitaji oil ya aina nyingine. Kwa hiyo lazima pia uwe na uelewa kwamba natumia chombo hiki au na gari hii na hii, hii inahitaji oil gani, inaenda kilomita ngapi, na hii inahitaji oil gani. Kwa hiyo hayo yote huwa tunawafundisha taratibu taratibu ya kupitia hapa.
Billnass, umesema kwamba una magari manane.
Ndio.
Okay, hayo ni magari ambayo pia ni pamoja na ile ambayo ulimzawadia mke wako Nandy, ni pamoja na ile ambayo pia ulimzawadia mtoto wako hivi karibuni. Ni jumla au mengine pia kuyaona?
Ni jumla ya magari ambayo yani ukienda kufuatilia usajili wake unakuwa kwenye jina langu. Yaani magari ambayo nasoma William Nicholaus Lyimo.
Na huyu ndo msanii wa kwanza kusema magari yote anasoma jina lake. Maana kuna wengine gari inasoma jina lake.
Ya, ukienda utakuta ziko nani. Kwa hiyo hata hiyo ya mtoto ipo kwa sababu ile bado inasoma jina langu.
Pale Temeke ugawaji, lingine linasema Buguruni ugawaji.
Ah, okay.
Ndio.
Roja, kwani uamini usi kazaliwa hapa Dar es Salaam?
Na hiyo story ya kusema kwamba unazima magari sio na nini.
Nani atakuazima gari Roja?
Kama nazima magari.
Hemu wakazime wao.
Eh, unazima magari unaona sasa unarudisha yaani sio na nini.
Nani?
Kama gari gani ambayo wewe umewahi kuniona nayo alafu hujaniona nayo tena la.
Eh.
I think pia Defender ile ya
Na ndio mlikuwa mnasema see yake si ukanunua nani, si ukanunua nani.
Defender nayo
Si hapo kaja nayo.
Defender ile ambayo ulimzawadia mke wako ya kwanza, sio ambayo pia tumeiona sasa hivi.
ya kwanza. Eh, ndio.
Labda watu wamehisi kwamba ndio hiyo Defender uko mlazima.
Sasa ukitazama Defender hii kwa mtu anafahamu magari, hii ni more, ina more options than ile ya kwanza, full option. So hii ni gharama zaidi kuliko hii.
Na mmesikia?
Kwa hiyo kama naweza kununua hii, kwa nini azime hii? Kwa mtu ambao anajua kuhusu magari akitazama tu hata kwa nje nje gari unaweza ukaona.
Jamani, kashakwambia ni majina yote yake faili. Roja.
Na
Basi tutakupa lift tuondoke wote ili ujue la bei nice. Labda ndio unapotaka hivyo. Tutakupa lift.
Mimi nina swali kwa Mr. Alex ambaye ni na mkurugenzi wa upande wa Hafed.
Ndio.
Mimi nitajuaje kama hii ndio product original? Kuna kitu gani ambao kwenye package kina specify? Labda naweza kukutana na watu watengeneza hizi ambazo kama hivi ni fake. Vitu gani ambao specifically nikiona kwenye bidhaa nitajua hii ni direct oil kutoka hapa na ni genuine yenyewe?
Yes, ya kiuhalisia ukiangalia package za kwetu tunajitahidi sana kuweka package tofauti na watu wengine wote, kwa maana kwamba zile Madumu si mapipa madumu ya lita 20. Tunatumia ndoo badala ya dumu, lakini kampuni karibu zote zinatumia madumu. Tumejitofautisha hivyo ili hata mtu akitaka kuchakachua isiwe rahisi kama brand zingine. So ukiangalia package zetu utakuta ziko tofauti kabisa na package zingine.
Kutokana na kilichotokea Billnass mara baada ya kuzungumza kuhusiana Defender yako ya kwanza, anasema kwamba changamoto ilitokea ile Defender ile uliipita waandishi kama zawadi kwa Nandy, sasa hivi hii imekuwa ni kwako.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa namna ilileta changamoto kidogo, labda amepishana kwa sababu ilikuwa kama zawadi, alafu mambo hayakwenda sawa kati yako na mzazi mwenzako Nandy.
Hakuna jambo ambalo halikwenda sawa.
Aha, vitu gani?
Hakuna jambo ambalo halikwenda sawa.